Mtazamaji wa EZU Media, ni Jumamosi nyingine tena, Jumamosi tulivu kabisa. Kama ilivyo ada, ni wakati wa kusikiliza mambo mazuri kutoka kwenye vinywa vya wataalamu wetu, na si kingine ni kipindi cha Afya Kwanza, kama ambavyo imekuwa utaratibu wetu kukuletea mtazamaji wetu ili uweze kunufaika, lakini pia kujifunza yale ambayo tumekuandalia kupitia mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Ukiandika EZU Media utakuwa umetisha zaidi, na usisahau tu kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tunakuwa tumekuwekea. Mimi ni Nixon Mahenge na siku ya leo tutaenda kuzungumza. Wiki iliyopita, msikilizaji na mtazamaji, tumejifunza mambo mengi kuhusu ulaji ulio chini ya kiwango, na tukasema mtaalamu akatuambia ni utapiamlo. Leo tukasema sio vibaya tukikupa mwendelezo wa swala hili la utapiamlo. Je, kama wewe ukila chini ya kiwango, msikilizaji, unapata utapiamlo. Ukila ovyo ovyo, unakula tu kila unachokipata unatufia unatufia, je, utapata nini? Naam, kama nilivyokuambia hapo awali, msikilizaji na mtazamaji wetu wa EZU Media, leo nipo na Daktari Godfrey Tarimo na mada yetu siku ya leo tunafanya mwendelezo, lakini leo tutaangalia ulaji holela una madhara gani na nini chanzo na dalili zake. Daktari, habari wakati huu?
Asante mtangazaji, habari zangu ni nzuri. Kama tulivyotangulia kusema katika kipindi kilichopita, mada hii ya ishu za ulaji ni kubwa, ni pana. Kwa hiyo katika kipindi cha leo tutajadili zaidi ulaji ambao ni holela, ulaji kupitiliza. Tulisema katika ulaji tunakula kwa kiwango cha chini na kuna kula kwa kiwango cha juu. Na tunasema wakati gani tunasema kwamba mtu amekula kwa kiwango cha juu? Tunasema mwili unahitaji kiasi fulani cha calories au energy, lakini mtu anatumia kiasi kikubwa cha zile energy ambazo mwili wake tayari unakuwa umeshatosha, ila yeye amezidisha zaidi. Kwa hiyo sasa leo tutaangazia ni madhara gani au ni vitu gani ambavyo tutapata. Kwanza tujue ni nini maana ya ulaji holela, lakini pia tutaona aina za ulaji holela, lakini madhara yake na nini kifanyike ili kuzuia ulaji huu holela.
Naam, kama ambavyo umetueleza daktari, huu ulaji holela maana yake ni nini?
Asante mtangazaji. Ulaji holela maana yake kwa Kiingereza kitaalam tunaita obesity. Obesity maana yake ni kwamba mwili unahitaji kiasi fulani cha energy, lakini mtu au binadamu tunakuwa tunakula kiasi kikubwa cha zile energy ambazo zinapitiliza. Mwisho wa siku tunakuja kupata miili ambayo inakuwa iko mikubwa kuliko kawaida. Kawaida katika afya huwa tunapima umri, uzito wa mtu, lakini na urefu wake tunalinganisha. Katika kila umri fulani tunategemea mtu awe na kilo fulani, lakini unakuta mtu katika umri fulani anakuwa na kilo nyingi zaidi kupitiliza na watu wenye umri kama wa kwake. Hiyo ndo tunasema mtu huyo amepata kitu kinaitwa obesity, ambao kimetokana na aina ya lishe ambazo tunatumia.
Naam, mtazamaji, pengine na wewe una swali kama la kwangu ambavyo nilikuwa najiuliza, lakini kwa sababu daktari yupo atujibu. Daktari, je, ili swala la umesema umri, mtu kula chakula ama kula ovyo ovyo, lakini pia ukiangalia uzito wake na mwili wake na umri wake haviendani. Je, hawa watu ambao unakuta baada ya kupata fedha ni mkubwa, lakini ukiangalia mwili wake ndo unavimba, tumbo linakuwa kama kwa design hii kama ambavyo mtazamaji unaona design hii. Je, huyo naye anakuwa na huu ugonjwa tunaozungumzia?
Naweza nikasema ni ndio, kwa sababu katika ulaji huo holela tunapima kiwango cha umri wake, pia tunapima kiwango cha kilo zake. Kuna kitu kinaitwa kitaalam BMI, yani body mass index, ambao tunachukua uzito wako, lakini tunachukua na urefu wako. Tukichukua urefu wako katika mita, lakini tunachukua uzito tunagawanya kwa urefu wako katika mita square. Kwa kile kiwango ambacho tunakipata kinatakiwa kiwe chini ya 30, yani ule uwiano unatakiwa uwe chini ya 30. Ukizidi zaidi ya 30, hapo tunasema una uzito ambao umefanyaje, umepitiliza, ambao sababu mbalimbali zinaweza zikawa zinasababisha. Inawezekana umepata hela sawa, Ambayo sasa upataji wako wa hela unakuja kusababisha kwamba wewe unakula tu vyakula imradi kwa sababu ya una uwezo wa kuvinunua vile vyakula, lakini hauangalii uhitaji wa mwili wako kwa wakati huo. Ndio.
Kwa hiyo hapo unatuambia mimi pamoja na mtazamaji wangu kwamba sio kila kitu unachokipata ule, lazima ufate utaratibu wa mlo. Sawa daktari, mimi ni kushukuru kwanza kwa hatua hizi. Msikilizaji, nafikiri umejifunza mengi maana ya ulaji huu holela, lakini pia ni zipi ni vipi sasa changamoto zake, lakini pia nilitamani daktari utuambie kuna aina ngapi za hali hii au ugonjwa huu tunaozungumzia siku ya leo.
Asante mtangazaji. Katika hii hali ya obesity au huu ulaji holela tunaugawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza tunatumia kile kile kipimo cha BMI, yani body mass index. Tukichukua ule urefu wako square, yani urefu wako mara urefu, lakini unachukua uzito unagawanya kwa matokeo ya ule urefu mara urefu. Ile kiwango utachokipata ukipata 30 na mpaka 35, hiyo ndo tunaita ni class 1 ya hiyo obesity au uzito ambao umepitiliza. Lakini pia kuna aina ya pili ya uzito ambao umepitiliza ambao tukipiga mahesabu ya ile BMI inakuwa katikati ya 35 mpaka 40. Lakini ikiwa ni zaidi ya 40, hiyo sasa ndilo ni kundi la tatu la obesity. Kwa hiyo sasa huu ni uzito ambao umepitiliza zaidi. Kwa hiyo kuna uzito ambao umepitiliza, uzito ambao umepitiliza saizi ya kati na ule ambao uzito umepitiliza zaidi kupita maelezo.
Je, huyu ambaye ana uzito uliopitiliza wakati na mwenye uzito uliopitiliza zaidi, yupi ambaye yuko katika hatari zaidi?
Asante mtangazaji. Wote tutakuja kuona madhara. Wote wako katika hatari ya kupata madhara mbalimbali. Tutakuja tukifika kwenye kipengele cha madhara tutadiscuss. Lakini kabla ya kwenda kule, labda tuangalie sababu ambazo zinaweza zikapelekea watu hao wakapata nini hizi obesity. Sababu ya kwanza, kuna aina ya dawa ambazo tunaweza tukatumia kutokana na matibabu ya ugonjwa fulani, ikatukuta zile dawa zikatusababishia tukapata iko kitu ambacho kinaita obesity. Na haswa haswa hizi kuna dawa ambazo tunatumia kwa wagonjwa wa sukari. Hizi dawa ambazo tunatumia kwa wagonjwa wa sukari watu wanazitumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo pia kuna madhara ya mtu ambaye anatumia dawa za kisukari kwa muda mrefu kupata obesity. Lakini kitu kingine cha pili ni aina ya kazi ambazo tunazifanya ambazo zinasababisha tusitumie miili yetu. Unakuta muda wote mtu amekaa eneo moja. Mfano hao wafanyakazi wa ofisini, anakuta wamekaa tu sehemu moja, yeye kwenye kiti tu basi. Akitoka anaingia kwenye gari, akitoka kwenye gari, akifika tena nyumbani ni kukaa tu. Kwa hiyo mwisho wa siku anatumia vitu fulani kwenye chakula, anaongeza zile energy, lakini hazitumii zile energy. Mwisho wa siku zile energy ndio zinaenda zinanenepesha nini ule mwili. Kwa hiyo ni sababu ya pili ya watu ambao aidha ni mtu ana ulemavu wowote, lakini anafanya kazi ambazo za kukaa tu. Lakini kuna wengine ambaye tayari ana ulemavu fulani ambao ule ulemavu ndo unamsababishia yeye asifanyaje, asitumie mwili wake, mwisho wa siku akapata hiyo uzito kupitiliza. Lakini pia tuna hii tunavyosema sasa kwenye chakula, eating habit au ulaji ambao tumeuzoea. Yaani mtu ameshazoea kula aina fulani za vyakula, ameshazoea kula chipsi akikaanga na mayai, yeye ameshazoea akiamka asubuhi ni kula machapati ambayo ina mafuta hivyo. Kwa hiyo yeye ni mazoea yake, ameshazoea utaratibu wa kula vyakula vya hivyo. Kwa hiyo yale mazoea ya ulaji huo ambao unakula tu uangalie kwamba nimekula kiasi gani cha calories kiasi gani na nimekula aina gani ya chakula, mwisho wa siku inatupelekea tukapata nini? Uzito ambao umepitiliza. Lakini pia wanasema kuna sababu zingine za genetics, za asili, kwamba unakuta labda katika familia fulani watu wana uzito uliopitiliza, ni asili, yani ipo katika damu yao, genetics. Kwa hiyo unakuta labda baba na mama wote ni wana uzito uliopitiliza, kwa hiyo wanazaa watoto ambao wana uzito kupitiliza. Kwa hiyo pia hiyo pia inaweza kuwa ni sababu genetically kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Lakini pia sababu nyingine ni ya, kama tulivyosema, ni ya kukosa usingizi. Pia watu tusipopata usingizi wa kutosha, wanasema pia inachangia mtu kupata hiyo uzito ambao umefanyaje, umepitiliza, kwa sababu tunategemea Mwili uwe una rest, unapumzika baada ya shughuli fulani, unapumzika ili zile kemikali za mwili na nini zinatumika kule ndani. Lakini mtu anashughulika muda wote, anashughulika muda wote, anakosa ubongo wake unakuwa relax, yani kutulia kabisa kwa ajili ya zile tunaita metabolism au kuvunja vunja baadhi ya vitu ambavyo umeshafanyaje, umeshavitumia. Kwa hiyo mwisho wa siku itakupelekea kupata nini? Uzito ambao umepitiliza. Lakini kwa watu pia ambao wana stress au msongo wa mawazo, pia stress zinachangia mtu apate njaa. Na mtu akishapata njaa akiwa na stress huwa atakimbilia tu chakula chochote. Kwa mfano mtu ataenda kwenye pombe, atakunywa alcohol kiasi kikubwa, ambao tunajua katika alcohol kuna aina fulani za carbohydrate au aina fulani za vitu katika yale mchanganyiko. Kwa hiyo mwisho wa siku atakunywa kupitiliza ili atoe tu zile nini stress zake. Kwa hiyo sasa akishakunywa kupitiliza tayari ameshaongeza calories nyingi kwenye mwili wake kuliko matumizi ya mwili wake. Kwa hiyo mwisho wa siku atapata uzito uliopitiliza. Lakini pamoja na magonjwa mengine mengine mbalimbali ambayo yanahusika na mambo ya homoni katika miili ya binadamu kama haya magonjwa ya ovaries kwa kina mama, polycystic kidney, nani, ovarian disease kwa kina mama zaidi. Ndio.
Sawa. Ninafahamu sijajifunza peke yangu, hata wewe mtazamaji wangu leo umejifunza mambo mengi, lakini tusiishie hapa, tunatamani pia uendelee kujifunza mengi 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 zaidi. Lakini kuna jambo moja tu ambalo yamkini tusipolizungumza leo daktari, watu unaweza kana wasielewe. Lakini sasa yapi ni madhara ya ulaji huu holela?
Asante mtangazaji. Sasa tukishafika kwenye shida hii ya obesity, watu wengi ambao wana shida ya hii obesity wanapata madhara mbalimbali. Watu wengi ambao wana uzito ambao umepitiliza wanafika hatua wanapata magonjwa ya moyo au tunaita cardiovascular disease. Tunapataje? Mwili umeshawekewa virutubisho vya kutosha au calories za kutosha. Mwisho wa siku umeshatumia labda mafuta mengi. Mafuta yana tabia ya kuingia kwenye mishipa na yanaweza yakaziba mishipa. Kwa hiyo moyo ndo una kazi ya kusukuma nini? Ile damu. Kwa hiyo damu ikiwa inasukumwa alafu kwenye mishipa tayari kuna mishipa imeshaziba kutokana na aina za mafuta ambazo umetumia. Tayari moyo unakuwa unahangaika kusukuma ile nini? Ile damu. Kwa hiyo mwisho wa siku moyo unafanya kazi kupitiliza kuliko uwezo wake. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata nini? Magonjwa ya moyo ambao kama vile pressure, mtu anapata hypertension ambayo pressure inakuwa iko juu, pamoja na magonjwa mengine ya moyo. Lakini pia kuna magonjwa ya sukari, kisukari. Mtu ameshazoea kunywa soda, labda Coca-Cola mara kwa mara, sijui Pepsi mara kwa mara, anapata zile sukari nyingi kwenye mwili wake. Alafu pia anakula vitu vya wanga mara kwa mara, anapata zile calories nyingi kupitiliza. Lakini kama tunavyojua mwili ndo unazalisha kitu fulani ili kutumia ile sukari ambayo umekuwa umefanyaje? Umeitumia. Kwa hiyo maana yake ukiweka vyakula vingi ambavyo vinatumia ambavyo vina sukari, kwa kile kitu ambacho kinazalishwa kwa ajili ya kusaga ile sukari kitazalishwa kwa wingi. Kwa mwisho wa siku kile kitu kinaweza kikaisha, yani uzalishaji wake ukawa ni mdogo au kikawa hakizalishwi kabisa. Kwa hiyo kisipozalishwa hicho kitu kinaitwa insulin, ambacho kisipozalishwa maana yake utapata aina fulani ya kisukari, lakini kikizalishwa kwa kiasi kidogo pia utapata aina fulani pia ya kisukari.
Tufanye nini sasa daktari ili kuepukana na magonjwa haya?
Asante. Kama tulivyoona sababu ambazo zinasababisha, moja ya sababu ilikuwa ni watu kukaa tu bila kufanya, kujishughulisha wala kufanya. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya katika maisha yetu ya kila siku, kwanza tuwe tunafanya na utaratibu wa mazoezi. Tujitahidi katika siku angalau tufanye mazoezi ili tuweze kuyayusha baadhi ya zile vitu ambavyo tumefanyaje, tumevitumia kwenye miili yetu. Lakini pili, ile mazoea ya kula vyakula bila kujua mwili wako unahitaji kiasi gani. Tujitahidi tule kutokana na uhitaji wa miili yetu. Tusile tu kwamba imradi tumekula, tujitahidi tule kwa kiwango cha yani uwezo wa mwili unavyohitaji. Na mwisho kupunguza hizi vyakula vya kununua hivi vya supermarket ambavyo vinakuwa vimeshatengenezwa kabisa, ambavyo hujui utengenezaji wake uko kiasi gani. Kwa hiyo hivi vyakula vya hivi huwa mara nyingi ndio navyo vinachangia kwa kiasi kikubwa watu kupata haya matatizo ya obesity au uzito kupitiliza.
Naam, nafikiri umejifunza mengi zaidi ambayo mimi nilitamani uyapate. Daktari ameongeza vizuri kabisa, lakini pia ameongea mambo mengi mtazamaji. Tunakutana na watu ukimwangalia umri wake bwana, miaka 14, ukiangalia tumbo unasema labda ndugu yangu huyu ni tajiri miaka 2000 iliyopita, lakini kumbe ni changamoto tu ya ulaji. Lakini daktari amesisitiza hivi vyakula bwana ambavyo tunapenda kula, ndugu zangu, kuna ndugu zangu wa mitaa fulani, mkoa fulani hivi, ni mwendo wa chips, haijalishi umefanya kazi ngumu, ni mwendo wa chips. Alafu chips zenyewe bwana, mafuta ndo kama yale yana miezi kama 8 bado mwamba anapikia na unaenda unakula. Lazima tuhakikishe kwamba na ndio maana EZU Media tumekuja na programu hii Afya Kwanza. Tunajali afya yako ili uendelee ukapambane, msikilizaji na mtazamaji, lazima uhakikishe uko strong. Strong nini? Maana yake inakuja ukiwa unakula vizuri, unafuata utaratibu wa chakula. Ndio maana nakwambia hivi, usikose programu hii maalum ya Afya Kwanza kila siku ya Jumamosi hapa hapa EZU Media. Mimi ni daktari wako ambaye hajavaa mkoti, Nixon mwana wa Mahenge. Tukutane Jumamosi ijayo.